Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Maafisa na askari, habari asubuhi. Kama tulivyotangaziana kwamba leo tutakuwa na ugeni kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mnaoona mbele yenu ndio wageni wetu, na wageni hao wanaongozwa na Mheshimiwa Dr. Alhaji Musa Salim ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Kwa muktadha huo, nichukue nafasi hii kuwaomba mwe watulivu, mwe wasikivu, ili muweze kujua na kuzingatia kile ambacho watakieleza hapa. Kwa ufupi huo, sina budi kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Alhaji Musa Salimu ili aweze kujitambulisha kwenu na pia kutambulisha huu msafara aliofuatana nao.
Tanzania yetu, amani kwanza. Amani kwanza. Tanzania yetu. Sasa siku nyingine afande, nikija nikijua ya kwenu nitaanza na ya kwenu. Tanzania yetu, amani kwanza. Amani kwanza. Tanzania yetu. Mheshimiwa Kamanda na makamanda mlioko mbele yetu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani, lakini pia balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Sheikh Daktari Musa Salum, Mheshimiwa mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Bi Fatuma Kikidis, lakini mjumbe kamati kuu Sheikh Balisusa, mkurugenzi wa idara kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, na katibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza. Samahani, kumbe makamu yupo, makamu mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, katibu wetu wa kamati ya maandalizi ya Maridhiano Day, mkurugenzi wetu taifa idara ya itifaki na manaibu wakurugenzi wa idara ya itifaki, mkurugenzi idara ya mahusiano na uwajibikaji, lakini na maafisa wa idara ya itifaki wote mliopo wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa Mwenyekiti Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani, afande wetu kwa gereza hapa, sisi tuko hapa kwa lengo moja tu, kushirikiana pamoja uzoefu wenu. Sisi hatujaja kama kufundisha, lakini tumekuja kama kufundishwa, kujifunza, au the way to share challenges pamoja, kuhakikisha kwamba amani yetu ya Tanzania inadumu. Sisi tuna mahali pa kufanya kwenu, ninyi mna mahali pa kufanya kwetu. Kama viongozi wa dini tuna jambo la kushiriki kwenu, lakini na ninyi mna jambo la kushiriki kwetu. Lakini mimi sio mzungumzaji wa yale malengo makuu ya sisi kuwepo hapa. Tuko na kiongozi wetu kitaifa, kiongozi ambaye Mungu amempa maono ya kuona kwamba jinsi gani Wakristo, Waislamu, viongozi wa mila na desturi na vyombo kama ninyi Tunaweza tukafanya pamoja kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote wala kiumbe chochote wala hali yoyote inayoweza kutikisa au kuvuruga amani ya nchi yetu. Kwa misingi hiyo, ni kuombe mwenyekiti wetu taifa na balozi wa amani duniani, balozi wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais, Sheikh Daktari Musa Salum, nikukaribishe useme yale malengo yetu na sababu yetu ya kufika na kukutana na hawa ndugu zetu ambao vitabu vyote vitakatifu vinawataja kwamba walikuwepo tangu mianzo ya dunia. Naomba kwa heshima mwenyekiti wetu tusimame na tumpokee kwa makofi yake.
Alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Iwe na wewe pia.
Mheshimiwa Mkuu wa Gereza Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Gereza la Butimba, Mheshimiwa Katibu Mkuu Baba Askofu Israel Gabriel Maasa, Mheshimiwa Mratibu wetu wa Jumuiya, Mheshimiwa maafande mliopo hapa, maaskofu, mashehe, wachungaji, Tanzania yetu,
Amani kwanza.
Amani kwanza,
Tanzania yetu.
Leo ni siku ya kipekee kwetu kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutembelea gereza hili, ikiwa ni mfululizo wa mwendelezo wa kuadhimisha siku ya maridhiano ambayo tunatarajia tarehe 4 mwezi wa 3 kufanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, ambapo tumemwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya tarehe 4 huwa ni kilele, lakini kabla ya hapo kuna mambo activities kadhaa ambazo tunazifanya, ikiwemo uchangiaji wa damu, damu salama kwenye benki ya damu, upandaji wa miti. Jana tumepanda miti juzi pamoja na jeshi la polisi, lakini pamoja na kutembelea gereza letu la Butimba, kuongea na askari wetu, kutembelea wagonjwa na mambo kadha wa kadha, ambayo yote hayo yanakwenda kuadhimisha siku ya maridhiano. Nimshukuru sana mkuu wa jeshi la magereza nchini kwa kuturuhusu kufika hapa ili kuweza kuzungumza nanyi. Kuzungumza na mahabusu au wafungwa ni kazi kidogo, kuna taratibu nyingi. Ya laiti ingewezekana basi tungezungumza nao, lakini kwa sababu ya ratiba na miongozo yenu huwa si jambo rahisi sana. Lakini tunapozungumza nanyi tunaamini kwamba tunazungumza na wote, na imekuwa bahati kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tuko Kwaresma pia. Karibia waumini wetu wa dini zote kuu mbili wanashiriki ibada ya funga. Nilikuwa namwambia hapa Baba Askofu aliposikia tunasema Ramadhani Karim, akasema kwa nini usiseme na Kwaresma Karim? Nikamwambia haina shida, tutasema tuna Kwaresma Karim. Zote ni funga hizi za kujikurubisha mja kwa Mola wake. Lakini waheshimiwa maafisa mliopo, sisi kama viongozi wa dini tunapenda kuwakumbusha kwamba sisi tuna imani zetu, kila mmoja ana imani yake, na kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuona kwamba anafanya mazuri yanayompendeza. Jeshi la polisi ni viongozi au ni askari, jeshi kwa ujumla wake. Nikizungumzia jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, wote kwa ujumla wenu ni watumishi ambao mnafanya kazi za wito. Mnafanya kazi za wito, kazi za kujitolea zaidi kuliko hata maslahi yenu. Ni kama kazi za ualimu, lakini kazi zenu zimekuwa na bahati za kuongozwa na malaika wa Mwenyezi Mungu pasina nyinyi pengine kujua.
Kwamba Roho wa Mungu au Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu anawaongoza katika shughuli za kiaskari, kugundua uhalifu, kuwajua watu vizuri, saikolojia ya kuwajua wahalifu, wafungwa na kadhalika. Mnafanya kazi ambazo watu wa Mungu wako karibu nanyi sana. Na ukiangalia shughuli za magereza ni shughuli ambazo toka asli zipo. Uhalifu wanahifadhiwa gerezani na wanaweza kuhifadhiwa kwa haki au si kwa haki, lakini inakuwa sio jukumu lenu, jukumu la hao waliowaleta kwenu. Nyinyi jukumu lenu kama linavyoainishwa ni kuwahifadhi. Maana sio wote wanaokuja gerezani afande wanakuwa wame uhalifu kwa maana ya ima mahabusu au wafungwa. Si wote wanaweza kufungwa kwa haki. Wengine wanaweza kufungwa kwa dhulma, kwa kudanganywa, kwa kuongopewa. Na hayo tumeona Nabiullah Yusuf, mtume wa Mungu Yusuf alifungwa Misri, alikaa pale, lakini Yusuf hakuwa mhalifu, mtume wa Mungu hakuwa mhalifu. Wazee wetu kina Mandela walikaa pale, sio kwamba walikuwa ni uhalifu, lakini kwa sababu wenye mamlaka. Kwa hiyo magereza wao wanakuwa ni kudhibiti na kuzuia wale ambao wameletewa. Lakini kikubwa ukiangalia hasa wanaokuja hapa hasa wanakuja kujifunza. Gerezani ni mahala pa chuo ambapo mtu anatakiwa ajifunze na abadilike. Na ndio maana kule wenzetu Zanzibar wanaita chuo cha mafunzo, kwamba mtu akitoka anabadilika. Na nyinyi mmekuwa mkiwabadilisha watu tabia. Tumeona katika historia watu wanatoka hapa wanatoka na ujuzi mbalimbali. Kuna huyu anakuwa makenika, huyu anakuwa fundi seremala, yule anakuwa fundi ujenzi. Akitoka anakuwa raia mwema. Ni sawa na chuo cha mafunzo. Na mtu anapoletwa gerezani sio kwamba analetwa kwa lengo la kufanywa vibaya. Lengo, na huu ni utaratibu wa Mungu kabisa. Ni utaratibu wa kimungu kwamba lazima ziwe na mamlaka, ziwepo mamlaka. Ziwepo mamlaka ambazo zitawadhibiti wanadamu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mamlaka, anaonya kama uonyeki, walillahi junudu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini, ana majeshi mengi sana. Anawaonya, hamuonyeki, basi upepo ni jeshi lake, maradhi jeshi lake, maji jeshi lake. Akileta nzige, akileta wadudu, akileta virus, akileta chochote, yote ni majeshi ya Mungu kwa wanadamu ili kuwaonya. Kwa hiyo majeshi ni lazima yawepo kwa ajili ya kubadilisha tabia za watu. Majeshi lazima yawepo kubadilisha tabia za watu, na kufanya hivyo ni ibada. Hiyo ni ibada kubwa kabisa ambayo nyinyi mnaifanya. Na kama ni ibada mnaifanya, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye atakayewalipa. Mimi niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wanatuchunga na kutuongoza vyema, na bahati nzuri tumekuwa nao karibu sana katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, kuanzia afande CDF yeye mwenyewe na kushuka chini kwa maana ya mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la magereza, zima moto, uhamiaji na wengine wote. Wamekuwa wakishirikiana na jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ukaribu sana. Na hatuwezi kuzungumzia amani kama hatutashirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo hata wale ambao wanaovuruga amani huletwa kwenu, huhifadhiwa kwenu. Kwa sababu mamlaka hizo ni lazima ziwepo. Na siku zote mmekuwa mkijitoa sana. Askari wanajitoa sana. Nyinyi kama maafisa mna nafasi kubwa ya kuendelea kuwachunga, lakini mfanye kwa nia kwamba tunafanya ibada. Maana Mungu analipa kwa nia yako, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nafanya haya, basi nilipe kwa sababu ni kheri kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya binadamu.
Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema sana ambalo tukasema katika kuadhimisha siku hii ya Maridhiano Day, basi angalau tukutane na askari magereza tuwatembelee. Na mimi nilikuwa rafiki sana wa wakuu hawa. Hata mwaka juzi nilikuwa na mstaafu wenu Hija, tulikuwa pamoja. Nadhani ushamuelewa Alhaji mstaafu. Tulikuwa pamoja naye Haji na nilikuwa naye sana, tulisafiri pamoja. Na hata aliyopo sasa amekuwa akitupa ushirikiano sana katika mambo mengi kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Basi tukasema leo tuwatembelee chombo hiki ambacho kiliasisiwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika wakati wake na mlezi wake Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ndiye mlezi wa jumuiya hadi sasa, ambao pia tunawatarajia nao tarehe 4 kuwa hapa mkoani Mwanza kuadhimisha haya maadhimisho ya Maridhiano Day. Kwa hiyo mimi niseme haya machache kukushukuru sana afande kwa nafasi hii ya kukutana na maafisa hawa ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ni kuhusiana kumcha Mungu, kufanya yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Na huu ndio usia wa viongozi wenu wa dini. Ucha Mungu maana yake ni kufanya yale ayapendayo Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Na dini ni kunasihiana, dini ni kunasihiana. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Lakini mwanadamu huwa anaghafilika na ukumbushwa. Lazima tukumbushane kwamba kuna maisha baada ya hapa ambayo kila mmoja atakwenda, lakini ukienda kule utamwambia Mola wako uliyoyafanya katika mema na mazuri. Huu ni usia wa viongozi wa dini na tunahusiana hata sisi wenyewe pia. Maana msiwe mnasema yale msiyoyatenda. Maana mwingine anapenda kusema au anaweza kusema lakini asilolitenda. Hii ni hatari kwake. Ni vizuri hata sisi ambao tunausema nao pia tujipambe kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia. Kwa hiyo tumekuja kuhusiana na kupeana nasaha juu ya kumcha Mungu, juu ya kuendelea kufanya kazi zetu kwa uadilifu, kwa haki. Haya ni mambo ya msingi na ukumbusho unawafaa waaminio. Mtu asiyeamini hawezi akakumbushika. Na pengine Mheshimiwa Afande, inaweza kuwa ni jambo la kihistoria kutembelewa na chombo kama hiki ambacho maaskofu mashehe wako pamoja. Ukitafuta katika historia ya jeshi la polisi hapa magereza, jeshi la magereza, inawezekana halijatokea.
Halijatokea kabisa, mara ya kwanza.
Sasa labda kwa sababu ya Ramadhani na Kwaresma zimekutana, labda zimefanya baraka hiyo ya kuja kuwatembelea maafisa wetu na kukumbushana haya mambo ya kheri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Mheshimiwa Afande, mimi niwatakie baraka za mwezi wa Ramadhani, baraka za Kwaresma, na Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha mahusiano tulionayo. Maana haya mambo si mambo rahisi. Tulipoanza mahusiano haya yalikuwa ni mambo magumu kidogo. Tulikuwa tukiogopana, tulikuwa tukikashifiana hivi. Mkristo akimuona Muislamu anasema, huyu jamaa huyu majini tu. Mfuga majini huyu vipi huyu? Na Muislamu akiona Mkristo anasema, huyu nuka nguruwe tu huyu. Mnakashifiana hivi. Na tulipoanza mahusiano haya ilikuwa ni tabu kidogo, miaka 15 iliyopita, 20. Ilikuwa ni tabu kidogo, hata wengine hawakupenda, baadhi ya mashehe hawakupenda, kwa nini nyinyi mnakaa na maaskofu? Na maaskofu hawakupenda, kwa nini nyinyi mnakaa na mashehe? Lakini tulianza tukasema hapana, tuwafundishe watu utu na ubinadamu, kwamba sisi ni ndugu kama binadamu, lakini pia ni ndugu kama Watanzania. Tuna udugu wa Kitanzania kama ilivyo Wakenya ni ndugu wao kwa wao, wa Marekani ndugu wao kwa wao, wa China ndugu wao kwa wao, udugu wa kitaifa. Na sisi ni ndugu kama Watanzania. Lakini kuna udugu ni mtambuka, kuna udugu sasa wa kibinadamu.
Sote tunatokana na Adam na Hawa. Mama yetu Hawa ama Eva, wote watoto wa Adam, pamoja na kutofautiana imani zetu na jinsia na kadhalika, lakini wote. Nakumbuka wakati ule tukasema hebu tuanze mahusiano haya, tunafanyaje? Tuliandaa timu ya mpira. Tukasema tuandae timu ya mpira wa miguu. Timu moja tukaita Mshikamano, moja tukaita Amani, lakini timu moja wanacheza viongozi wetu wa dini. Kama goalkeeper ni shehe, namba 2 anacheza askofu, 3 mchungaji, 4 padri, ndani ya timu moja. Tukacheza hivyo, tukamuita waziri mkuu pale. RPC akawa RPC wakashika vibendera, mkuu wa mkoa akawa refali Dar es Salaam pale. Tukacheza maaskofu pamoja na Askofu Mokiwa kina Malasusa, tukacheza dakika 30 30 hivi. Sasa ikitokea timu moja maana tulikataa ile kuwaweka huku na huku, kwamba wakifungwa hawa ikaonekana Wakristo wamefungwa au wamepigwa au Waislamu wamepigwa. Kwa hiyo ikawa ndani ya timu moja ikishinda, basi unamkuta askofu anamkimbilia shehe, wanakumbatiana, wanashangilia goli. Wameshinda wale, padri anakumbatiana na imamu, wanashangilia goli. Tukaenda hivyo, kitu ambacho ilikuwa sio kitu rahisi. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe michezo inatuleta pamoja. Sasa tukaanza kujuana, tukaanza kuzoeana. Na tokea hapo tukasafiri tena. Nakumbuka tuliwahi kusafiri kule Tarangire kama viongozi wa dini, tukasafiri kule, tukalala kule Tarangire. Nakumbuka ilipofika alfajiri, baba Askofu Mokiwa ananiamsha anasema, "Shehe, alfajiri alfajiri huku adhana hakuna huku. Inuka tukasali." Askofu anamwamsha kwamba tukasali alfajiri, adhana haisikiki Tarangire porini. Tukaishi hivyo, tukaishi hivyo. Sasa hivi hakuna simu ya askofu haina namba za mashehe, haina namba za maimamu, hakuna simu ya imamu, hakuna namba za wachungaji. Tumefanya kazi ya kuwaleta pamoja waumini wetu. Hasa tulianza na viongozi. Sasa waumini wakiona viongozi kama hivi tumekaa pamoja, tunazungumza na wao pia wanajifunza kwamba sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo tukajenga mahusiano hayo kiasi kwamba sasa hivi sio jambo la ajabu ukaona baba askofu kampa lifti imamu, kampa lifti shehe, au shehe kampa lifti mchungaji. Ni vitu vya kawaida, ukiona wanashuka pamoja wala watu hawashangai. Lakini ni kazi ambayo imefanywa kwa muda mrefu na jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, na hata serikali imeona kwamba ni chombo muhimu ambacho kinaweza kusaidia. Hata mambo yale 29 Oktoba 29, mliona viongozi wa dini tulijitokeza pamoja kwamba Tanzania hatuna udini. Tusitolewe katika agenda. Sasa tukagombanishwa kidini, hapana. Tusitoke katika agenda, tukatoka maaskofu na mashehe tukazungumza lugha moja kwamba tunahitaji amani Tanzania. Kwa hiyo kuna mengi ya kuzungumza namna tulipotoka, na nyinyi kama maafisa muone kwamba jumuiya hii ni jumuiya yenu, ni chombo chenu ambacho kinawasaidia katika masuala ya amani na mahusiano katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Afande, baada ya kusema haya nikushukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.